Sisi mambo yatakayoibuka kwa Simba ndiyo furaha yetu. Yaani sisi tuna enjoy vile wanavyoteseka. Sasa hivi tunaona wanateseka teseka, mara Mangungu, unaendaje kwenye kikao, unawaacha viongozi wengine, unaenda na watu ambao sio viongozi. Sisi kwetu ni furaha. Yaani sisi wao wanavyoendelea kurumbana, kwetu the best. Ni burudani sana kwetu. Nadhani ni kabisa. Leo kuna TAKUKURU, TRA, TFF na Yanga.
Wapi?
Asi ofisini
Kubwa lipi?
kuna watu hawajalipa kodi pale. Inabidi wakae chini wayamalize. Sisi tunafurahi kwa sababu tulichokihitaji ndicho ambacho kinatekelezwa. Mpaka kufika tarehe 25 maana yake kitakuwa kimetekelezwa. Wao ndio walioanzisha kauli ya hatuchezi kama watu hawatawajibishwa wale waliohusika kutufanyia fujo. Wakashindwa kuvaa ule msimamo. Sisi tukauomba ule msimamo, wakatukabidhi, tukaitetea haki yao. Sasa mimi nashangaa wao walikuwa wanaishadadia tarehe 15 ya mechi wakati watu waliohusika hawajawajibishwa. Kwa hiyo mimi nadhani kama wanahitaji msimamo wanatakiwa waingie darasani wafundishwe na Young Africans. Natamani kuwaona tarehe 25 kwa mujibu wa maelezo yao wanavyosema kwamba wachezi. Natamani ifike tarehe 25 wasicheze kweli.
Karibu sana mwanamichezo, mbele yetu yupo Eliza Yanga na kama anavyoonekana jezi yake imeandikwa 25 tunacheza kiroho safi. Hizi ni jezi mpya kabisa zimeshatoka za Young Africans, na hii yote ni kuonyesha kwamba wanaukubali mchezo wa dabi wa tarehe 25 ambapo utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kutangazwa na mamlaka za soka hapa Tanzania bara. Eliza, habari yako?
Salama kabisa.
Vizuri.
Niko poa.
Amangana.
Mbuya galagaho.
Huyo kadhalika.
Safi.
Vizuri.
Niko poa kabisa.
Bwana, tarehe 25 tunacheza kiroho safi. Tuanzie hapo hapo. Kwani madai yenu yote yameshakamilishwa?
Mpaka kufika tarehe 25 watakuwa washamaliza. Nadhani ni kabisa. Leo kuna TAKUKURU, TRA, TFF na Yanga.
Wapi?
Asi ofisini
Kubwa lipi?
kuna watu hawajalipa kodi pale. TFF wanaikwepa kodi. Ndio maana sisi kama Young Africans hatujahitaji kukaa na TFF peke yao. Tunahitaji tukae na TFF kukiwa na TAKUKURU na TRA ili TRA wapate haki yao. Haiwezekani kila siku serikali inahamasisha watu kulipa kodi, kumbe kuna watu wengine wanakwepa kodi. Yeah.
Eliza, mnakubali sasa hivi kucheza mchezo wa dabi. Licha ya kukubali kucheza mchezo wa dabi, upande wa pili unaonekana wakiteseka. Kipi ambacho kinawatesa upande wa pili mpaka hivi sasa? Nyie kwa upande wenu mnafurahia kucheza mchezo huo?
Kama ilivyo desturi kwamba ukweli unauma. Kwa hiyo kinachowatesa ni ukweli kwamba wao ndio walioboronga mchezo wakapelekea mpaka sasa hivi tuko hapa tulipo. Sasa kibao kimewageukia, ni kama wanaanza kugeukana. Wao kipindi wanasema hawachezi mpaka waliohusika kuwazuia wawajibishwe. TFF na bodi ya ligi liwawekea gadi. Lakini sasa hivi ni kama wanakataana. Wanawakataa TFF na bodi ya ligi na wao wanawakataa. Kwa hiyo inabidi wakae chini wayamalize. Sisi tunafurahi kwa sababu tulichokihitaji ndicho ambacho kinatekelezwa. Mpaka kufika tarehe 25 maana yake kitakuwa kimetekelezwa kwa ufasaha. Na mpaka sasa ina maana ni kama asilimia 60 kama na 8 utekelezaji wa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Ni kamati ya masaa 72 kuvunjwa, ambayo kamati ya masaa 72 inaongozwa na Mguto. Tayari ameshajiondoa. Ukishasema Mguto ina maana ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 na ndo mwenyekiti wa bodi ya ligi. Maana yake kamati ya masaa 72 haiwezi kuwepo kama mwenyekiti hayupo. Umeelewa? Almas Kasongo alikuwa anahusika humo humo kwenye kamati ya masaa 72. So amesimamishwa. Huwezi kuwa na kamati ya masaa 72 kama hao watu wakubwa hawapo. Maana yake ni kwamba ni asilimia 68 utekelezaji wa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kilikuwa ni baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kujiuzuru na kamati ya masaa 72 kuvunjwa, na kamati ya bodi ya ligi inatakiwa ijitegemee. Tutakapoanza msimu mpya wawe huru bodi ya ligi na TFF wajitegemee.
Kwa madai yenu kufanyiwa kazi kwa hiyo asilimia ambayo umetuambia, wenyewe wekundu wa Msimbazi, baadhi ya mashabiki wanaonekana wakianza kulalamika na kusema kwamba mamlaka imewapa kipaumbele kikubwa sana kuliko wao, hivyo huenda ipelekee na wenyewe wagomee mchezo wa tarehe 25.
Mimi natamani kuona wakifanya hivyo kwa sababu kinachotakiwa ni msimamo. Sasa kama hawana msimamo, Hawawezi kunisumbua kwa sababu wao ndio walioanzisha kauli ya hatuchezi kama watu hawatawajibishwa wale waliohusika kutufanyia fujo. Wakashindwa kuvaa ule msimamo, sisi tukauomba ule msimamo, wakatukabidhi, tukaitetea haki yao. Sasa mimi nashangaa wao walikuwa wanaishadadia tarehe 15 ya mechi wakati watu waliohusika hawajawajibishwa. Kwa hiyo mimi nadhani kama wanahitaji msimamo wanatakiwa waingie darasani wafundishwe na Young Africans. Natamani kuwaona tarehe 25 kwa mujibu wa maelezo yao wanavyosema kwamba wachezi. Natamani ifike tarehe 25 wasicheze kweli.
Na kama wasipocheza si basi nyie mtachukua zile pointi za mezani,
Si ndivyo inavyotakiwa.
na nyie mnazitaka pia.
Sisi tunataka tuwashughulishe kwanza, lakini kama wao watakuwa wameenda kinyume na kanuni, kanuni itachukua mkondo wake. Si watakuwa wamegomea mchezo. Yeah.
Kulikuwa kuna kelele hapo nyuma za kusema kwamba Young Africans hataki kuja kucheza mchezo wa dabi kwa kuwa anamuogopa mchezaji wa Simba ambaye hajacheza na Young Africans ambaye ni Elie Mpanzu.
Huyo ni mjinga peke yake anayeweza kusema hivyo. Kampime akili yake. Ukikuta ana akili sawa, ubongo unaopeleka mawasiliano kwenye viungo vya binadamu haupo sawa. Kwa sababu huyo Mpanzu alikuwepo dhidi ya Mashujaa. Huyo Mpanzu alikuwepo dhidi ya RS Berkane. Huyo Mpanzu alikuwepo dhidi ya Singida. Huyo Mpanzu alikuwepo kwa takriban mechi kibao. Sisi tumuogope yeye? Simba ambayo tumemfunga mara 4 mfululizo. Ukifuatilia hata kuanzishwa kwa ligi kuanzia 65 mpaka leo, Simba ndo timu pekee ambayo imechangia ushindi mara kibao mbele ya Young Africans. Anisumbue mimi? Mimi Simba hata nikiamshwa bila kufanya mazoezi hanisumbui. Kwa hiyo yeye na Mpanzu wake labda niwape ushauri, wanatakiwa wampe chakula ashibe ili kufika tarehe 25 wasije wakapata vikwazo vingine, malalamiko mengine kama yaliyojitokeza tarehe 8 wakaanza kusema oh, hatuchezi tumezuiliwa. Wasije wakatafuta excuse nyingine. Wamlishe Mpanzu ashibe, wahakikishe hapati injury kwenye hizi mechi watakazocheza hapa katikati, wahakikishe kama hapati injury kwenye hizi mechi watakazocheza hapa katikati, wahakikishe kina Kapombe, kina Shabalala, kina Shemaloni hawapati injury kwenye hizi mechi za hapa katikati, ili waje wakiwa fit, wakutane na Young Africans yenye kiu na matokeo, hasa inapojua kwamba kombe liko uwanjani, kwa sababu ndio siku tutakabidhiwa kombe letu. Kwa hiyo yeye anatakiwa akawalinde wachezaji wake inavyotakiwa. Akijichanganya kuleta under 20, kitakachobaki kimefungwa ni Simba, maana Simba ndo taasisi, itakuwa haijafungwa under 20.
Wakaleta under 20
Za chini hizo nakupa kodi chini ya kapeti. Wamesema kwamba wanavunja kambi, wanawapatia wachezaji wao likizo na kocha wao, uwanjani wataleta under 20. Sisi watuletee yeyote.
na Young Africans.
Sisi watuletee yeyote.
Ina maana kwamba wanawamudu sana mpaka kuwaletea under 20.
Walete.
Kujiamini kucheza fainali ya shirikisho, ndo maana wanaona kama Young Africans bado hawajafikia level ambazo wao wamefika.
Level zipi wakati Young Africans ndo alianza kwenye hizo level?
Lakini kwenye msimu huu tunauzungumzia,
Yeye alikuwa anacheza na nani na alikuwa katika michuano ipi?
yeye alikuwa shirikisho.
Ni sawa na Mtibwa ajivunie kwamba amebeba ligi, amebeba ubingwa wa champion, alafu amcheke Simba yuko nafasi ya pili ligi kuu. Umeelewa? Ya, kwa hiyo anatakiwa yeye, yani yeye aache visingizio, awalishe wachezaji wake, awatunze, awalinde, tukutane tarehe 25.
Ni mchezo wa kutangaza ubingwa kati ya hizi timu mbili, Simba na Yanga. Yeyote atakayeibuka mbabe basi anaweza akatangaza ubingwa na akachukua kikombe hapo hapo. Kama hizi mechi mbili zilizobaki hamtaangusha alama kwa pande zote mbili. Kwa upande wako wewe unauona mchezo utakuwa ni mgumu kwa kiasi gani?
Ni mgumu kwa Simba kwa sababu Simba matokeo pekee anayoingia nayo ni ya ushindi. Lakini Yanga anaingia na matokeo mawili, kushinda au kusare. Matokeo pekee atakayomnyima ubingwa Yanga ni kupoteza, lakini sare inampa ubingwa. Kushinda kunampa ubingwa. Kwa hiyo matokeo hayo yanaenda kuwa ni machungu sana kwa Simba, kwamba ni lazima atafute pointi 3. Bila kutafuta pointi 3 hawezi kubeba ubingwa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Simba kuliko kwa Young Africans. Na wataingia wakiwa na pressure ukilinganisha na walivyokimbia kimbia hapa katikati. Kwamba hawa jamaa tulikuwa tunawakwepa kwepa, tunatamani pointi za mezani, lakini ni kama wameshinda.
Wanatutaka. Wanaume 11 kwa 11 wakakipige tu uwanjani.
Eliza, kuna watu wameshaanza kuwaza kama huenda ni Simba akifungwa katika mchezo huo, kuna mambo mengi yatafumuka ndani ya klabu yao, na wengine wanasema huenda kama ni Yanga atapoteza mchezo huo, basi kuna mambo mengi yatafumuka sana. Wengine watasema mlikuwa mnaichelewesha tu mahakama kuhukumu.
Sisi mambo yatakayoibuka kwa Simba ndiyo furaha yetu. Yaani sisi tuna enjoy vile wanavyoteseka. Sasa hivi tunaona wanateseka teseka, mara Mangungu, unaendaje kwenye kikao, unawaacha viongozi wengine, unaenda na watu ambao sio viongozi. Sisi kwetu ni furaha. Yaani sisi wao wanavyoendelea kurumbana, kwetu the best. Ni burudani sana kwetu. Sisi tunafurahi sana. Yeah.
Sasa tunaona kama taarifa zimeshaanza kutoka kwamba uchaguzi wa kuchagua rais wa shirikisho la mpira TFF, taarifa zishaanza kutoka na fomu zimeshaanza kuchukuliwa. Vipi unaona utaratibu wetu wa kutafuta kiongozi wa kuliongoza soka upo vipi kwa upande wako mpaka hivi sasa unavyoona matangazo yameshaanza kutoka ya kuchukua fomu?
Utaratibu wa kumpata kiongozi wa TFF kwa Tanzania hii ni mbovu. Kwa sababu ni kama Karia anataka uongoze mpira wa Tanzania milele. Kitu ambacho sisi hatukitaki. Na kipindi hiki hawezi kurudi.
Upo kwenye engo ipi?
Kuna watu wanawapandikiza mikoani kwa sababu sio mimi na wewe tunaopiga kura, wala sio klabu inayopiga kura. Wanaopiga kura ni mashirikisho ya mpira wa mikoa. Mikoa yote. Kwa kasha pandikiza, inaonekana yeye ndo afanyeje, apitishwe. Na kwa nini kila siku kila kitu anakipeleka Tanga? Yaani kwa nini Tanga? Wakati Tanzania ina zaidi ya mikoa 27, ina mikoa si chini ya 30. Kwa nini hajapeleka Mara, hajapeleka Shinyanga, hajapeleka Mwanza, Manyara, Kigoma? Kwa nini Tanga? Nusu fainali ya Yanga Tanga, fainali ya Yanga Tanga, tuzo Tanga, uchaguzi Tanga. Kwa nini Tanga yani? Hatuhitaji kumuona akiendelea madarakani. Ameshashindwa kusimamia kanuni na sheria.
Kwa hiyo unaona utaratibu wetu bado ni mbovu wa kumtafuta rais wa shirikisho kuanzia sasa walivyoanza kutangaza na hivyo vipengele ambavyo vipo.
99% ni mbovu. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tumtoe Karia ili tuje tuwe na mfumo mzuri. Na hata hao watakaopatikana wakizingua, sisi Yanga tuko tayari kuwapigia kelele watupishe.
Wengine wameshaanza kunena kwamba marais wa shirikisho sio watu wa soka. Wewe kwa upande wako unaliona vipi na ungependa labda aje mtu wa namna gani katika kuchukua fomu kuwania uchaguzi huo?
Aje mtu wa aina gani? Anaweza akawa hajacheza mpira lakini akawa amepita kwenye uongozi wa mpira, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani akipatikana mtu mwenye uchungu na mpira na vilabu jinsi vinavyowekeza, basi inaweza ikawa the best kuliko haya madudu yanayoendelea. Karia inaonekana hana uchungu, yeye yupo kwa ajili ya maslahi yake. Yaani hana uchungu na vilabu. Ndio maana mpaka leo unasikia Lipuli anadai tangia 2018 19 Lipuli amecheza fainali na Azam, mpaka leo hela ya ushindi wa pili hajawahi kupewa. Kwa hiyo ni uhuni. Lipuli ilikuwa ni chini ya Malinzi, na ndicho kitu ambacho kilimpeleka Malinzi jela. Akachukua Karia kukaimu kwa kipindi hicho, alitakiwa watimizie Lipuli. Wewe ukiwa kiongozi kama umekaimu, lazima dokumenti zinakuwepo. Unavyoingia kuongoza lazima unakuta kuna dokumenti, lazima utatue. Hata Traore Burkina Faso amechukua nchi, amekuta dokumenti, akakuta kuna baadhi ya madeni, akajaribu kuyalipa. Hata kama hajafanikiwa kiasi hicho, lakini ni lazima afanyeje? Ashughulikie matatizo aliyoyakuta, kwa sababu tayari yeye ndio kiongozi kwa wakati huo. Kwa hiyo Karia ameshindwa kufanya hivyo, aondoke tu.
Eliza, unataka kuniambia haya yote ambayo ameyafanya katika kipindi chake wewe uyahoni, hasa timu ya taifa kufanikiwa kufika AFCON na timu za vijana pia kufika katika hatua nzuri katika mashindano mbalimbali hapa barani Afrika?
Kwani timu ya taifa ilikuwa haijawahi kucheza AFCON kabla ya Karia?
Ilikuwa ina muda kidogo.
Ni uwekezaji wa vilabu. Kwani wachezaji si wanatoka kwenye vilabu vya Simba na Yanga na Azam? Si ndio? Hao wachezaji ambao wamesababisha timu ya taifa kufika AFCON ni uwekezaji wa vilabu. Na TFF amefanya kwa sababu yeye anasimamia timu za taifa. Lakini uwekezaji hivi leo hii Young Africans asingempatia Dickson Job nafasi ya kucheza, akampatia Baka nafasi ya kucheza, wakina Simba kuwapatia Shabalala nafasi ya kucheza, ungekuwa na timu ya kwenda AFCON? Kabla hujamsifia Karia, wape kongole hivi vilabu ambavyo vimeonesha nia ya kuamini hawa wachezaji na wao wakaenda kuperform uwanjani, wakaonesha kitu ambacho walikuwa nacho kwamba hamjatuweka hapa kwa bahati mbaya. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi nadhani madudu yanapokuwepo au ubaya ulipo ndipo mazuri yalipo, na mazuri yalipo ndipo ubaya ulipo. Madudu ya Karia yamekuwa mengi. Timu imeenda AFCON, taifa limeenda AFCON, si ndio? Imeendaje wewe hujui? Ndio maana mimi nilikuwa natamani hata dabi isingepangwa hivi karibuni, ili waendelee kuwachokonoa Yanga, tuendelee kujua mambo mengi ya ndani. Wewe ulikuwa unajua kwamba Lipuli anawadai TFF? Ulikuwa unajua kama Mtibwa anawadai TFF? Ulikuwa unajua kama marefa wana misimu mitatu hawajalipwa? Mimi yani nilikuwa, japokuwa ni nzuri kwamba tumalize ligi mapema kwa sababu kuna kalenda pia ya FIFA, kuna wachezaji wataenda kutumikia kucheza michuano ya AFCON, wataenda kutumikia national team, ni vizuri. Lakini nilikuwa nataka waendelee kuwachokonoa Young Africans ili Young Africans aendelee kutuonesha madudu walionayo TFF. Alafu tuanze kufafanua TFF imehusika vipi kwenye kuendesha au kuleta maendeleo ya mpira wa Tanzania. Kumbe imeleta maendeleo ya mpira wa Tanzania kiwiziwizi. Ndio maana hata hii ligi bora ya 4 tunayoambiwa mimi huwa naikataa kila siku. Wewe huwezi kuniambia una ligi bora ya 4 afu bingwa wa CRDB hajawahi kupewa hela yake mpaka leo. Lipuli kuanzia 2018 19 mpaka leo hajapewa hela yake.
Aiwa.
Hey, marefali wanadai pesa zao. Makamisa wale wa michezo wanaokuwa wanaenda kwenye michezo mechi husika hawajalipwa pesa zao. Ndio kitu nilikuwa natamani kukiona. Wanaendelea.
Shukrani sana Eliza kwa maoni yako.
Asante.